Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Nadhani kila mtu tunamfahamu mwanadada Hamisa Mobetto ambaye kwa sasa anajihusisha na muziki wa Bongo Flava. Hamisa Mobetto alishawahi kuwa katika mahusiano na msanii Diamond Platinumz ambapo alifanikiwa kupata mtoto wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Prince Dylan. Watu wengi wanajiuliza maswali, kwa nini Diamond hakuwahi kumuoa au kumchukua Hamisa Mobetto kama mkewe na kumweka ndani. Na kitu kingine wanachojiuliza ni kwamba kwa nini Diamond ana tabia ya kuchukua watoto wa kike na kuwazalisha pia na kuwaacha bila kuwaoa. Skendo TV tumeamua kufuatilia habari hii kwa undani zaidi. Tumegundua chanzo kikubwa pengine ambacho kinaweza kusababisha au kilisababisha Diamond Platinumz kutomkamata Hamisa na kuwa kama mke wake. Katika story inayodondoka leo katika Throwback inamhusu Hamisa Mobetto kushushiwa kipigo na Mama Diamond, ambapo ilitokea mwezi wa 5 mwaka 2018. Hii ni baada ya tetesi zilizokuwa zikiendelea kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana mama yake msanii Diamond Platinumz kumshushia Hamisa Mobetto mzazi mwenzake Diamond Platinumz kipigo heavy Madare State House. Mama huyo aliweza kufunguka na kusema kwamba sio tetesi au sio habari ya kuhisiwa kama watu wanavyosema, na kusema kwamba ni kweli alimshushia kipigo na hata kumkanyaga lile wigi ambalo alikuwa amevaa Hamisa Mobetto, kumradhi, kumnyang'anya lile wigi ambalo alikuwa amevaa Hamisa Mobetto baada ya kumvizia getini wakati akitoka ndani na mzazi wake Diamond Platinumz. Kwa hiyo Diamond katika kumwepusha Hamisa katika mikono ya mama, lile wigi lilikuwa limebaki katika mikono ya mama yake, na kusema kuwa mpaka leo anatembea nalo kwenye gari lake. Yani kiufupi, simpendi na simtaki, na kila kikanyaga hapa kwangu ni kipigo tu. Sababu ya kufanya hivyo, alisema kuwa kitendo cha Hamisa kumuita Shilawadu kwenye moja ya chombo cha habari na kuanza kutukanwa na kudhalilishwa kupitia mitandao ya kijamii ilimuuma sana. Pia alisema kuwa Hamisa ni sio mwanamke wa kuoa, maana hajui hata kufanya usafi, bali ni mwanamke ambaye ni shida. So hiyo.